Hepatitis. Hepatitis ni inflammatory processes zinazotokea kwenye ini lako. Sasa kuna a lot of causes ambazo zinasababisha hii hepatitis, homa ya ini kwa lugha za Kiswahili. Sasa inaweza ikasababishwa na kirusi ambayo tunaita viral hepatitis, lakini pia inaweza ikasababishwa either na chemicals au na magonjwa mengine tu ambayo yamesababisha sasa ile inflammatory processes ziendelee kwenye ini. Sasa leo nitaongea tu kwenye viral hepatitis ambayo nitaongelea kuhusiana hepatitis 1, hepatitis A, B, C na D, of which imekuwa changamoto kubwa sana na imekuwa gumzo katika swala zima la kutibu. Sasa mimi nimepata wagonjwa wengi kwenye hii kitu na namshukuru Mungu. We have a lot of testimonies ambazo zimetufanya sasa hata tuje kukuambia na wewe pia tunaweza tukazitibu hii kitu kwa kutumia dawa ambazo hazina chemical kabisa, dawa zilizotengenezwa kwa mboga mboga na matunda ambazo zina fix out hii inflammatory processes. Najua imefika stage imeondoa watu wengi sana, yani watu wamefariki wengi kwa sababu ya hii kitu inaitwa hepatitis. Sawa, kuna kigugumizi sana katika tiba zake, lakini Mungu ametuonekania na hata testimonies ziongee, yani kwamba ufanye na uone, yani tibiwa na uone matokeo, ili testimony ziweze kuongea zaidi na zaidi. Naitwa Dr. Manuel. Tunatumia dawa ambazo hazina chemical kabisa, dawa zilizotengenezwa kwa mboga mboga na matunda. Tutaweka namba zetu hapo chini kama utahitaji kututafuta kwa ajili ya kukusaidia, na niwatakie wakati mzuri. Asante.